Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online, karibu sana katika kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila Alhamis ifikapo saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na siku ya leo tuko na wataalamu kutoka katika kitengo cha masuala mazima ya afya. Tutakuwa naye Bishara Hemed Hamidi, yeye ni afisa mhamasishaji programu ya kumaliza malaria, lakini pia tuko naye Joha Salum Hemedi, yeye pia ni afisa mhamasishaji programu ya kumaliza malaria. Mada ambayo tutakuwa tukijadili siku ya leo ni tahadhari dhidi ya ongezeko la ugonjwa wa malaria wakati wa matayarisho ya mtihani. Nikusihi ubaki nasi mwanzo ni sasa, tamati ni pale nitakapokuaga. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam, ndugu mtangazaji.
Salama. Bila shaka ni mara ya kwanza kuja katika studio za AlFatah TV.
Bila shaka.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Kama nilivyosema, mada yetu ni tahadhari dhidi ya ongezeko la ugonjwa wa malaria wakati wa matayarisho ya mtihani. Kwanza kabisa tungependa kufahamu kuna uhusiano gani katika kipindi cha matayarisho ya mitihani na huu ugonjwa wa malaria?
Uhusiano baina ya ugonjwa wa malaria na kipindi cha mitihani upo kwa karibu sana. Tukiangalia vipindi vilivyopita nyuma, mara nyingi tukiwa katika kipindi kama hichi cha kujiandaa na mitihani, wanafunzi wengi wanakuwa wanakaa kambi. Kwa hiyo pale tunakuwa tunapata wagonjwa wengi wa malaria, na hii inatokana na sababu tofauti. Kwa mfano, mazingira yanakuwa hayako salama na wale wanafunzi wenyewe. Wanaweza wakalala kwenye maholi ambayo hakuna vyandarua, pengine hayana nyavu pembeni, milango haifungi vizuri, yani alimradi wamo katika compound ya skuli basi inatosha. Kwa hiyo mbu wanaingia na kutoka katika yale maeneo, na hata kama madarasa yana nyavu, lakini pia tunajua kwamba muda mwingi wale wanafunzi wanatumia kujisomea kuliko kulala. Kwa hiyo unaweza ukampa chandarua, lakini still akawa bado anang'atwa na mbu, kwa sababu anaweza akakaa nje ya chandarua kwa kujisomea zaidi. Lakini vile vile tunawachukua kambi kutoka maeneo tofauti. Pengine skuli tuseme Lumumba, tunachukua wanafunzi kutoka shehia za ng'ambo, pengine kama huko Mwera, sijui Mtopepo, wapi, sehemu ambayo bado maambukizi yapo juu. Kwa hiyo wanakuja tunawakusanya pamoja, na pengine hatujachukua tahadhari kabla, hatujawapima kama wako salama au vipi. Wanakuja na ugonjwa wanaambukiza wenzao. Lakini jengine ni kwamba zile kambi zinakuwa hazina udhibiti maalum. Mara nyingi wale wanakuwa wakiingia Ijumaa leo wameingia kambi, Jumamosi ijayo mtu anataka aende kwao, japo kaingia salama hana ugonjwa, anaenda kwao. Akienda kule anakaa siku mbili tatu, katembea hapa katembea pale, kachukua ugonjwa kaja nao shule, anaambukiza wenzake. Then wale wenzake walioambukizwa wanatoka wanaenda kwao. Kwa hiyo inakuwa ni mtango tuseme, wanaambukizana. Kwa hiyo kambi za mitihani kwa kweli ni chanzo kikubwa sana cha ugonjwa wa malaria kwa hawa wanafunzi wetu, hasa wana form 4, form 2, hata wa form 6 walimaliza juzi.
Sawa sawa. Na ni dalili zipi ambazo walimu na wanafunzi wanapaswa kuzitambua za awali kuhusu ugonjwa huu wa malaria?
Yes, asante sana ndugu mtangazaji. Kama tunavyoelewa kwamba Ugonjwa wa malaria unaanza na dalili za homa. Kwa hiyo mwanafunzi pale ataanza kuumwa na kichwa, tumbo, pengine ataanza kuharisha harisha, atakuwa hajisikii atakula. Kwa hiyo pale mwalimu anajua kwamba huyu mwanafunzi ana homa, yeye hawezi kujua kwamba ni malaria. Kwa hiyo anajua kwamba ana homa. Kwa hiyo anachukuliwa mwanafunzi yule anapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, akichunguzwa anaonekana kwamba ana homa, tena homa yenyewe ni malaria. Kwa hiyo pale mwalimu anajua kwamba katika hapa kambi yetu ambayo tunakaa tayari maambukizi ya malaria yameshaingia. Kwa hiyo pale wao kama wao, baadhi ya walimu wa kambi wanatupigia sisi simu pale program ya kumaliza malaria. Wakitupigia simu kwamba huku malaria imeshaanza. Kwa hiyo sisi pale tunatoka timu yetu, kama mara nyingine tunawashirikisha timu ya wilaya ambao kuna timu ya udhibiti wa ugonjwa wa malaria ya wilaya, tunasema malaria response ya district. Kwa hiyo pale au mara nyingine, kwa sababu mara nyingine wanapiga time dhiki saa 12 za jioni mara saa nyingine. Kwa hiyo sisi tunatoka pale timu ya malaria tunaenda kule kwenye kambi, tunashirikiana na yule DMSO ambaye ni mfuatiliaji wa ugonjwa wa malaria wa wilaya. Kwa hiyo tukienda naye pale tunawachunguza wale watoto wote walioko pale kwenye kambi. Na tukiwachunguza pale, kwa hiyo tunakutia wengine tayari washaambukizwa ugonjwa wa malaria. Hiyo ndio chanzo chake kwa kuweza kujua pale kwenye kambi.
Sawa sawa. Na ni hatua gani bora ambazo huwa mnawashauri mara nyingi ili waweze kujikinga wanapokuwa mabwenini?
Hatua anapaswa kuchukua ni kwanza, kabla ya kambi watushirikishe, kwa sababu naamini kabla ya kambi kuna vikao vya hapa na pale vya wazazi, masheha wanakuwepo, sijui kamati za shule.
No.
Kwa hiyo kabla ya kuamua kambi inaanza lini, watushirikishe ili wale wanafunzi wanataka kukaa kambi ile siku wana ripoti, watabidi wapimwe wawe salama pale wakiingia.
Sawa sawa.
Au kama hawakutushirikisha sisi, wawapeleke, wawaambie wakapime kwenye vituo vya afya vya karibu, ili wakija waje na karatasi kwamba wako salama. Lakini tunakuwa tunawaambia sana waende na neti, yani waende na vyandarua, kwa sababu tunaamini vyandarua kwenye majumba yao viko. Tumegawa vyandarua vingi tu mwaka jana, vingi sana.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo badala ya kupitia kwenye bustani na kuzungushia vifaranga, wachukue shule. Yani iwe ni moja kati ya yani ni nyenzo muhimu za kwenda nazo pale kwenye kambi, itawasaidia.
Vifaa.
Lakini vile vile tunakuwa tuna klabu za malaria katika baadhi ya mashule tayari zimeshaanza. Kwa hiyo zile klabu zinatusaidia kwa sababu watoto wenyewe wanakuwa wanaambizana, wanaelimishana, wanajua dalili gani za mwanzo za malaria. Kwa hiyo ni moja kati ya tahadhari. Dalili ya mwanzo ikitokezea, akienda hospitali akitibiwa, ananusuru wenzake. Na kama kuna kubwa lolote wanakuwa wanatupigia simu, tunashirikiana nao. Lakini panapobidi, pengine tumeenda kupima watu, tumepata zaidi ya wagonjwa watoto watano pale, pengine ni wako positive. Kwa hiyo mara nyingi program kama program baada ya kukaa vikao vyake na kujadili, wanaona kuna umuhimu wa kwenda kuwalisha dawa wale wanafunzi, kwa sababu inawezekana tayari maambukizi yamo katika miili yao. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo tunalifanya katika shule ambazo zina maambukizi.
Sawa sawa. Umezungumzia suala la vyandarua. Tungependa kufahamu vyandarua vya dawa vinapaswa vitumike vipi na kinatumika kwa muda gani? Kwa sababu unakuta mwingine chandarua miaka ndo hicho hicho tu anafua anaweka, anafua anaweka.
Vyandarua vya dawa unapopewa unapewa na elimu. Unachotakiwa kwanza, ukipata chandarua kabla ya kukitumia, ukifika nyumbani ukifungue, ukiweke sehemu ambayo inapita upepo, yani hewa, sio jua. Usikianike jua na wala usikifue. Kiweke sehemu yenye hewa, yani kama kuna chembe chembe za dawa zimeganda zipukutike, kama kuna harufu ipungue, yani kiwe salama zaidi kwa masaa 24. Then hapo kitakuwa kiko tayari kwa kukitumia. Na unakitumia kama ni kama nguo, kinapokuwa kichafu sana, sio kila Jumamosi kiwemo kwenye nguo ya kufulia, kwenye beseni la kufulia itakuwa unakitoa dawa. Tunatakiwa kile chandarua kidumu kama kwa miaka mitatu katika ule uzima wake, kidumu miaka hiyo hapo. Na katika miaka hiyo tusikifue zaidi ya mara 20. Kwa hiyo mwenyewe utakuwa unapanga unafua kila baada ya miezi miwili au vipi, lakini kisizidi mafuo 20. Na kila utakapokifua kile chandarua ukianike sehemu kama ile ya mwanzo kwamba haina jua, wala usikifue kwa sabuni kali, kati ya majiki tena sabuni ya nini, sabuni ya kipande inatosha ama ya maji. Kwa hiyo Unapokifua vile alafu ukakianika sehemu ambayo haina mwangaza, na wakati wa kukifungua unakifungua kwa tahadhari, unakichomelea vizuri, unahakikisha mbu hapenyi, na ukiamka asubuhi unakirudisha sehemu ya juu, yani unakikunja unakiweka juu. Chandarua kitadumu sana, kitadumu hasa. Lakini kile ambacho kinaning'inia masaa 24 hakikunjwi. Kwa hiyo mtoto akija anarukia, anafanyaje viwembe, kwa hiyo kinachanika haraka. Lakini kama tutafuata masharti tunaoelekezwa, chandarua kinadumu miaka 4.5 mpaka 3, na ndio maana kampeni zetu zile kubwa za kugawa vyandarua zinakuwa ni kila baada ya miaka 3, kwa sababu tunajumu kwamba chandarua bado kilikuwa kizima na kinatumika.
Sawa.
Na kwa kuongezea ni kwamba wale wanafunzi sisi tunasisitiza kwamba watumie vyandarua, lakini kiuhalisia wale wanafunzi muda wao wa kulala unakuwa mdogo. Kwa hiyo wao ufungaji wao wa vyandarua, hata kama wamefunga zile sehemu ambazo wanalala, lakini pale wanapofanya discussion wanafanya discussion nje ya chandarua. Kwa hiyo pale wanatakiwa watumie zile repellent kwa ajili ya kujikinga na mbu wasiweze kuwafikia, au wavae nguo ndefu ambazo mbu akija hawezi kuwanata kirahisi. Kwa hiyo hiyo ni usisitizaji juu ya wale wanafunzi pale wanapokuwa kambi, ni lazima wachukue zile tahadhari zinazowapelekea wao wasiweze kung'atwa na mbu ili kuweza kuambukizwa na malaria, kwa sababu kama tunavyojua ugonjwa wa malaria unaambukizwa na mbu, na mbu kila sehemu wapo. Kwa sababu hapo nimesema tunaenda kuwacheki wale malaria pale wanapotokezea ugonjwa katika kambi zao, lakini pale hatucheki malaria, tunaangalia ni ile vianzilishi vya wale mbu ambao wanapelekea wao kuwasambazia malaria pale. Kwa hiyo utakuta pale malaria, mazalia yapo, pengine kuna yale mapoti wanaweka miti wanapandisha bustani.
Bustani.
Kwa utakuta pale ukiangalia wengine viluilui vimo, machupa, na baadhi ya hizi skuli kuna sehemu special wameweka kama kwa kutupia taka. Kwa hiyo kule utakuta kuna vichupa, kuna vigae, na hususan hizi siku za mvua maji yale masafi yanakuwa yanaingia mule. Hata hivi vifunikio vya chupa hivi pia utakuta mbu, kama utaangalia utakuta tayari viluilui. Sasa pale sio kama wao wale mbu wanazaliwa wao wanawaona, wao hawawezi kuona kwa sababu wako kwenye njia nyingine. Kwa hiyo ina maana tukienda sisi pale tunaangalia vile visababishi vyote, na tena hapo tunawapa elimu tena, baadaye ndio hivyo wanatakiwa waiendeleze ile elimu.
Sawa sawa, tunajifunza pia. Tumezungumzia kuhusiana na wanafunzi ambao wanakaa kambi. Sasa kwa mfano mwanafunzi amepatwa na malaria kali na ni kipindi cha mtihani. Ni hatua zipi za haraka ambazo anapewa yule mtu ambaye amepata malaria kwa kumsaidia?
Malaria kali.
Naam.
Hatua ni za kawaida tunafanya kwa kila mgonjwa, awe ni mwanafunzi awe ni mwingineo. Unatakiwa kwa haraka mwahishe kituo cha afya cha karibu, kwa sababu si shule nyingi ambazo zina dispensary, ni baadhi tu ya shule kama za mission au zenye boarding. Kwa hiyo tumwahishe kituo cha karibu, lakini pia wakati anawahishwa kituo cha karibu kwa matibabu, na huku kunaendelea zile process nyingine, yani activity nyingine zinaendelea kwenye ile shule, kuwapima wengine, kuangalia mazalio, kufanyaje, ikibidi tunapiga dawa baadhi ya mashule ambayo yanaruhusu. Unafahamu? Sasa yule mgonjwa anapofika kule atashughulikiwa kama wengine, ikibidi kulazwa anapelekwa hospitali ambayo ni ya rufaa kwa ajili ya kulazwa. Kama ni ya kawaida inaonekana si lazima kulazwa, atapewa dawa na kurudi nyumbani, na kubwa ni elimu, na ataelimishwa yeye na wazazi wake na wale walimu ambao wanakaa kambi kwa muda ule. Cha muhimu ni kwamba anatakiwa amalize dozi, kwa sababu bila kumaliza dozi huwezi kupona malaria. Amalize dozi na aweze kula vizuri, lakini kama atatakiwa kurudi hospitali kwa tatizo jingine, basi anatakiwa arudi na afuate masharti yote. Na yeye yule mara nyingi akipona akarudi kule anakuwa mwalimu mzuri wa wenzake, kwa sababu malaria sio mchezo. Malaria inaumiza, inauma viungo nini. Kwa hiyo anaporudi kule mara nyingi anakuwa anajielewa na wenzake anawafahamisha vizuri, kwa sababu tushai kuonana nao wale waliokuwa wagonjwa wa malaria, ukawauliza wakasema hawezi kurejea tena kosa, kwa sababu ile kitu sio mchezo. Kwa hiyo mara nyingi wanajifunza kupitia yale makosa, na tukiangalia wale ni vijana ambao mara nyingi wana mishemishe nyingi, na kwa kawaida hawajifunzi mpaka waone tatizo. Yani Kama mkumbo fulani hivi wanafuata. Kwa hiyo ukimwambia tu malaria hivi hivi, anaweza asikusikie, lakini ikimpata atakuwa mwalimu mzuri na yeye mwenyewe hatorejea kosa. Kwa hiyo tunakuwa tunawafuatilia kwa karibu sana wale wagonjwa.
Kwa hiyo mna kampeni maalum ambazo ikifika kipindi cha mtihani mnazitoa kwa walimu na wanafunzi.
Kampeni zipo kwa sababu zikikaribia kambi tunakuwa wenyewe tunajiandaa pale program kwenda katika zile shule ambazo zina kambi na zile mara nyingi ambazo zinatoa wale wagonjwa, kwa sababu kambi sasa hivi ni nyingi. Kila shule inaweka kambi, iwe na sifa isiwe na sifa, wanaweka kambi. Tunajua interest yao ni wanafunzi kupasi, na sisi interest yetu ni wanafunzi wawe na afya. Kwa ukaribu hivi, kwa hafla hafla, huwezi kuona kwamba zinalingana zile interest au yale malengo, lakini yanalingana kwa sababu bila afya huwezi kusoma. Sawa? Kwa hiyo lazima afya kwanza, alafu utasoma. Kwa hiyo tunafuatilia zile shule ambazo zina kambi, lakini pia zina hisi ya kutoa wagonjwa huko nyuma, kwa sababu kambi ni nyingi kama alivyosema. Tunapata hizo idadi ya shule kupitia maafisa elimu, tunawapigia simu, tuko nao karibu sana kwa kweli, tunafanya nao kazi bega kwa bega, wanatusaidia, tunasaidiana. Kwa hiyo tunakwenda kuwapa elimu walimu pamoja na wale wanafunzi wa kambi, kwa sisi watu wahamasishaji. Lakini kuna timu nyingine pale pale programu ya kumaliza malaria inashughulika na uangaliaji wa mazingira. Je, hakuna sehemu ambazo mbu wanazaliwa? Hakuna viashiria vyovyote vya kuwepo kwa viluilui vya mbu au vipi? Kwa hiyo wale wana kazi yao wanafanya, na sisi tuna kazi yetu ya kuelimisha. Na kama kutatokezea mgonjwa, kuna wengine timu yao ambao ni wa kutibu na wa kutoa zile damu. Kwa hiyo ziko timu tofauti pale programu ya kumaliza malaria, na tunashirikiana kwa pamoja na kutokezea tatizo kama hilo.
Kwa kuongezea ni vile vile kwamba baadhi ya hizo skuli tunasema kwamba kuna school club.
Asante.
Kwa hiyo wale walimu wa skuli wakishirikiana na wale wanafunzi wao wa club, vile vile wanahamasisha wale wanafunzi waliopo pale skuli ili wanapokwenda kuanzisha kambi kujiandaa na vile mahitaji ambayo yanahitajika ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa malaria.
Sawa sawa. Kwa tangu mmeanza kufanya kampeni, kuna athari yoyote ambayo mmekuwa mkiiona kutokana na hizo elimu ambazo mmekuwa mkitoa? Athari chanya kwa maana.
Zipo. Kwa sababu zamani ilikuwa mpaka tufuate sisi maskuli, tunaenda skuli hii na kambi, tunaomba kabisa, jamani, tunaomba mturuhusu hata nusu saa tutoe elimu. Lakini sasa hivi wanakuja wenyewe wanatuletea barua kwa tunahitaji kuweka kambi, kwa hiyo mje mtuangalizie kambi iko salama, mwape elimu watoto na vipi, kama kuna sehemu ya kufunga vyandarua wanaomba, kama tunavyo tunawapelekea. Kwa hiyo wameelimika na wanafuata sasa hivi, wanatii amri.
Sawa. Mashallah. Kwa kumalizia, una nini cha kuambia wanafunzi, walimu, lakini pia wazazi juu ya ugonjwa huu wa malaria?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi zaidi nasisitiza kwamba wale wazee chandarua waweke kama ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinahitajika kwa watoto wetu wanapoenda kambi, kwa sababu mtoto anapobeba kile chandarua anakuwa tayari ye kashajua matumizi yake. Kwa hiyo kama hukumpa kile chandarua, yeye ataona kwamba hakina umuhimu wowote. Lakini wewe mzazi ukiwa unaona umuhimu wa kile chandarua, ni vizuri anapokwenda miongoni mwa vile vitu ambavyo vinahitajika kule skuli na chandarua umpakie katika mizigo yake.
Sawa sawa, asante. Bishara, una chochote cha kumwambia mtazamaji?
Mimi nakuambia ni kwamba walimu waendelee kutupa ushirikiano katika hili, wanapotaka kufungua kambi watuite, watushirikishe, lakini pia kambi tunataka ziwe kambi kama kambi, yaani ubaki kambini pengine miezi miwili mitatu bila kutoka ikiwezekana, kwa sababu zile movement za hapa na pale ndio zinasababisha maambukizi kuenea. Na kunapokuwa na tatizo asisite kutupigia simu, tuko pamoja nao time yoyote tunakwenda.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi hiki cha Tiba na Siha. Mada ambayo tulikuwa tukizungumzia ni tahadhari dhidi ya ongezeko la ugonjwa wa malaria wakati wa matayarisho ya mitihani, hasa kwa wanafunzi ambao wanakaa kambi. Tumezungumza mengi na bila shaka umeweza kujifunza. Cha muhimu uchukue tahadhari.
Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa naye Bishara Hemed Hamid, yeye ni afisa mhamasishaji programu ya kumaliza malaria, pamoja na Bijoha Salum Hemed, naye pia ni afisa mhamasishaji programu ya kumaliza malaria. Tukutane Alhamisi ijayo wakati kama huu. Kwa heri.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.